Maisha ni magumu jamaa.
Kweli kweli jamaa, yani kweli rafiki yangu.
Maisha ni magumu. Sijui yaani sisi tunakwenda wapi jamani?
Yani yani unasoma hapo amna ni yani we acha tu yani maisha magumu kweli, yani tufanyeje yani?
Kazi hakuna mishemishe huko bosi. Eh? Aise. Maisha ni magumu kweli.
Ndugu yangu Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Yani
Amina, amina.
Ndugu yangu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
amen amen amen.
Mnaendeleaje?
Endelea vizuri.
Naendelea vizuri tu.
Uzima upo?
Uzima
Uzima upo.
Ah, naona mnazungumza habari za maisha.
upo bwana.
Kwani maisha vipi?
Eh, ndio tupo bwana. Da, maisha magumu
Maisha magumu bwana.
Shida nini?
eh,
Yaani hali ngumu.
yani acha tu, hali ngumu.
Sawa, tuachane na hizo mada.
Zilizopanda jamani.
Unajua sasa hivi mbele yetu kuna swala la uchaguzi.
Ehe. Ehe, eh.
Vipi, mmejipanga vipi na uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa ndugu zangu?
Uchaguzi.
Eh, uchaguzi?
Eh.
Uchaguzi tena?
Kwani hamjui?
Uchaguzi tena huu?
Hatujui baba.
Hatujui.
Ah, hamsikilizaji vyombo vya habari nyie?
Tena
He, eh.
Ndugu zangu mnakuwa kama sio Tanzania.
Je, jamani.
jamani.
He, jamani. Sasa sisi tunajua nini?
Uchaguzi tena?
Uchaguzi tena?
Serikali za mitaa ndugu yangu.
Wakuu.
Serikali za mitaa?
Naam, naam.
Wakuu.
Wapi tena?
Mtumishi.
Shalom, shalom kaka.
Wapi tena?
Shalom.
Shalom.
Shalom shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe mtumishi.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe kaka.
Amina, amina, karibu.
Asante se.
Amina, karibu bwana.
Kaa hapa ndugu yangu, kaa.
Kaa hapa bwana.
Kaa.
Kaa.
Vipi lakini?
Ujue nimewasikia.
Eh.
Eh bwana.
Ni kwa ndugu zangu hawa tumewahi sana.
Eh bwana.
Unajua nimekuona wapi? Nimekuona pale kwa nani, kwa mama nani, kwa mama Nyambu pale.
Asi ungeniita sasa.
Ah, nikasema nimekufananisha ndugu yangu.
Ah.
Eh.
Ai, sema bwana.
Ah.
Huyu jamaa huyu.
Huyu ndugu yangu sana huyu.
Eh.
Tumetoka naye mbali
Oh.
Yaani
sana huyu jamaa huyu.
Ah.
unampenda sana huyo katika mambo ya wokovu haya.
Kweli kabisa. Eh.
Sasa nimesikia
Eh.
Eh.
mambo ya uchaguzi ndo nasikia mnaongea ongea sijui kumkuaje.
Mm.
Ndugu yangu, nilikuwa nawahamasisha ndugu zangu kwamba wajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura, lakini wanadai hawajui.
Ah, hii ya serikali za mitaa. Sasa hizi ni serikali za mitaa.
Ndio hivyo.
Makele ile naniliu ile bado ile.
Kwa sababu uchaguzi mkuu si bado mpaka 2025 ndugu yangu.
Ile
Ah.
Eh.
nani bado.
Kwa sababu sasa 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa na wajumbe.
Ah. Eh. Eh. Eh.
Unajua hapa jamani.
Sasa wewe unataka kuniambia maana ulikuwa hujui.
Ni nani? Mimi sijui. Eh.
Hawasikilizaji
Mimi
Ndio ujue sasa.
vyombo vya habari.
sijui.
Hebu ngoja tufanye hivi. Sasa hivi kuna redio, kuna TV,
Ah.
Television.
Ehe.
taarifa za habari.
Eh.
Jamani.
Manake vyote hivyo wewe hujui yani.
Mimi sijui, sielewi.
Lakini hata viongozi bado wanapita kuhamasisha.
Okay. Okay, hivi vijana ni mfano tuchukulie tuhalisia.
Mimi sielewi. Ehe.
Hebu yani unajua mimi mnatamanisha
Mbona
Ehe.
hebu
sogea kidogo basi na mimi nikae hapa ndugu zangu.
Ah, kaa basi. Eh, karibu kaa.
mimi ujue mmenifurahisha sana.
Ehe.
Sasa mimi nataka tuseme hivi.
Ninyoshe kamguu kidogo hivi.
Ehe.
Nataka tuseme hivi.
Eh.
Kama wewe unasema hujui, blazo hujui, si ndio?
Ehe. Ehe.
Alafu mnasema maisha magumu.
Ehe.
Hivi kweli vitu kama hivi tutapata maendeleo kweli?
Sio kweli bwana.
Atuchukulie tuhalisia tu.
Hapana hapa.
Tuchukulie tuhalisia tu.
Hiyo ni clear.
Maendeleo yatapatikana kwa hiyo hali.
Maendeleo hapana, hayawezi.
Yatapatikana wapi?
Unajua ndugu zangu, katika vitu ambavyo huwa
Hayawezi kabisa.
Hawezi.
Watanzania tunaweka masiala sana ni kwenye mambo ya uchaguzi.
Eh.
Kwenye mambo ya uchaguzi ndio Watanzania
Kweli.
Eh.
wote tunawekaga masiala. Ndugu yangu, hapa ndo penye maendeleo.
Watu hawazingatii, shida watu hawazingatii ndugu yangu.
Kama vijana life ni gumu, maisha ni magumu, hapa tunaenda kubadilisha.
Eh.
Au
Kweli.
Eh.
labda tuseme kwa sisi ambao labda tumeokoka kwamba hatuhusiki labda.
Ehe. Eh.
Waambie vijana ndugu, afadhali ulikuwepo.
Sisi
Maana nikaongea mimi hawanielewi.
Eh, kumbe waliokoka na wao si.
si oh, huyu anataka kunifunga huyu.
Umeona?
Sijasema waliookoka hawahusiki. Mimi nimesemaje?
Eh.
Kwamba waliookoka na wenyewe wanatakiwa wakachague. Yaani mradi ni binadamu alafu uko
Ni wahusika
Ah, kwa hiyo wote Tanzania
Tanzania.
na waliokoka ndo
yote.
Yaani unasoma Biblia unakesha hivi.
wahamasishaji wakubwa.
Haya tuchukulie mfano, si ndio?
Ah, wachungaji wa Injilisti.
Tuchukulie mfano kwa saizi ni wajumbe wa serikali za
Eh.
Wa serikali za wenye viti.
mitaa.
Eh.
Na wale wa nyumba kumi, si ndio?
Eh.
Wa nyumba kumi wananiliu wale.
Eh.
Mabalozi, tunaita mabalozi wale.
Sasa ujue mjumbe ndiye anayekujua wewe.
Eh.
Aha.
Kweli.
Yaani wewe unapoenda kwenye kata, unaenda kwa yani baada ya mjumbe kukutambulisha wewe ndo unaenda kata.
Ah.
Ndio nenda kata.
Una kesi yako polisi, labda unaenda kwa mjumbe, mjumbe atakuandikia kata
Ah.
Wakujue kwanza.
polisi. Sasa wewe utakujuaje sasa?
Kwa sababu mjumbe ndio anajua unakaa wapi, una tatizo gani.
Ah, ni kama hivyo. Eh, mimi nilikuwa sijui.
Labda makanisa au mataasisi makubwa ndo yanakuwaga yanajulikana kama shule, si ndio?
Ndio.
Eh.
Makanisa yanakuwaga yanajulikana kwa sababu mpaka kata kule yanakuwepo na majina yao. Lakini sisi binadamu huwa kata hawatujuagi. Sasa likikukuta tatizo kata hawakujui, ili wakujue
Ah.
Eh.
anatakiwa mjumbe ndo akuandikie. Kwa sasa ukikosea kwenye mjumbe ina maana
Kweli kabisa.
Hapo umevuruga kila kitu.
ndo umekosea serikali kubwa.
Mtu wa kwanza kabisa ni
Ah, da.
Eh.
Ni mjumbe.
mjumbe. Kwa sababu hata unapotaka kuhamia sehemu lazima ukanyage wapi?
Mjumbe.
Kwa
Mtu wa
Ah,
mjumbe.
Jumbe.
kwa hata mkienda kwenda
Mjumbe ndio anatambua wewe. Hata ukipata tatizo wewe, anayekutambua kwa mara ya kwanza kwa haraka ni
ya
ni mjumbe, sio
mjumbe.
mjumbe.
nje na hapo.
Sio mwenyekiti. Na
Ila
Ah.
mwenyekiti atakutambua wewe.
sasa lakini unanili uchaguzi bado naendelea.
Eh.
Ni kweli.
Ah, kuandikisha bado kunaendelea eh?
Bado.
Bado naendelea bado.
Mm.
Kwa ndugu zangu, ila tufanye tu mambo, lakini ila sema haya masuala yanahitaji sana maombi.
Eh. Eh. Eh.
Ni kweli.
Yanahitaji sana maombi kwa sababu haya mambo haya yana uchakachuzi sana.
Kweli.
Wewe acha tu.
Watu wanalalamika, watu wanafanya hivi na hivi.
Hata hivyo unapiga.
Sijui unafanyaje yani.
Ni kumtanguliza Mungu.
Sasa utafanyaje hivyo hivyo?
Ni kumtanguliza Mungu.
Jambo la msingi.
Unajua Mungu akishasimama mbele, basi mambo yote yanakwenda.
Eh. Eh.
Kwenda vizuri.
Hakuna ulakachuaji.
Sisi tuliokoka bwana.
Eh.
Tofauti na watu ambao hawajaokoka.
Eh.
Ni kweli.
Tuliokoka sisi tunamtegemea nani?